Ambapo Tundu Lissu, mbunge na kiongozi wa chama kikuu cha upinzani Chadema, ambaye amekuwa nje ya nchi kwa zaidi ya mwaka mzima akipatiwa matibabu, jana alitembelea studio zetu hapa Washington DC na kufanya mahojiano, ambapo pia alikuwepo balozi wa Tanzania hapa Marekani Wilson Masilingi. Mahojiano haya yaliendeshwa na mkuu wa idhaa ya Kiswahili Mwamoyo Hamza.
Naam, kwanza mbunge Lissu, vipi hali yako tangu umepata ile shambulizi ambalo ni mwaka na nusu sasa umepita? Katika matibabu yako uzima wako uko kwenye asilimia ngapi?
Siwezi nikazungumza kwa asilimia, lakini naweza nikasema kwamba naendelea vizuri. Sijapona kwa sababu tarehe 20 ya mwezi huu ninaenda kufanyiwa operesheni nyingine, operesheni ya 23. Kwa hiyo sijapona, lakini naendelea vizuri.
Na tangu umepata hii nafuu, umepata miguu kidogo na umekuwa unatembea nchi za magharibi, umealikwa sehemu nyingi, na moja ya jambo ambalo unaonekana unalizungumzia sana ni kwamba yale mashambulizi yako hayajapata ufumbuzi wa kiuchunguzi, lakini upande wa serikali wanasema wewe ndio unazuia kwa sababu hakuna hutoi ushirikiano.
Hii hoja, samahani kwa lugha yangu, hii ni hoja ya kijinga sana. Kama ningekufa na dereva wangu angekufa, kusingekuwa na uchunguzi.
Balozi Masilingi, serikali imefikia wapi katika uchunguzi? Na kama anavyozungumza Lissu, kama angekufa usingekuwa na uchunguzi?
Huyu ni mwanasheria mwenzangu, ni Mtanzania mwenzangu. Umesikia lugha aliyotumia, ni ujinga mtupu kwa vyombo vya dola ambavyo vinachunguza kupata hatima ya shambulizi la aibu na la jaribio la mauaji kwa binadamu, hata kama sio Tundu Lissu. Kutotambua kazi nzuri ya serikali na ukazunguka dunia nzima unatukana rais wako, unatukana vyombo vya dola, unatukana Watanzania kwamba hamna haki kule, serikali ya kijinga, ningekufa. Kama angekufa, akufa sasa.
Nichukulie hapo hapo Lissu, Watanzania wengi kama anavyozungumza balozi wanadhani hii katika kutembea kwako katika nchi za magharibi wanaona ni kwamba unalichafua taifa lao.
Hakufa.
Wewe ni adui wa Tanzania?
Watu wanatakiwa kutofautisha kati ya serikali na taifa. Serikali ya Rais Magufuli sio taifa, ni serikali. Na serikali inatakiwa kuongozwa na katiba. Na katiba yetu imeweka mipaka ya mamlaka. Sasa na imesema tuna haki sisi raia, sisi ambao ndio taifa, tuna haki ya kuwakosoa viongozi wetu, tuna haki ya kuwaondoa madarakani ikibidi. Kwa hiyo tunaposema matendo mabaya ya serikali, iwe ndani ya Tanzania, iwe nje ya Tanzania, iwe mahali popote pale, tunatimiza wajibu wetu kama raia.
Serikali ya Tanzania inawaona wapinzani kama maadui wa taifa?
Hapana, si wako wapinzani si wako bungeni?
Kama sio maadui, kama sio maadui, kwa nini kila tukigeuka tunaona wapinzani wako ndani?
Yeah. Ndio.
Mbowe, Lema, Mdee, Sugu, Lissu, Zitto, kwa nini?
Lissu.
Kwani hao ndio wapinzani peke yao? They must tell you. Hao ni wanapaswa wawaeleze kwa nini wanakamatwa. Na wakikamatwa wanapelekwa polisi. Polisi wanapelekwa mahakamani. Mimi siwezi kuingia huru wa mahakama. Na nyinyi mnapaswa mwakumbusha wapinzani kwamba ukiwa mpinzani haikuweki juu ya sheria. Huwezi kuwa kiongozi wa upinzani hata ukiwa mbunge ukavunja sheria, watu vyombo vya dola visikufuatilie. Kibaya ni kufungwa bila kuwa na hatia. Hakuna aliyefungwa.
Naam, alikuwa ni mbunge wa upinzani Tundu Lissu kwa chama cha Chadema na vile vile balozi wa Tanzania nchini Marekani Mheshimiwa Wilson Masilingi. Basi kujua mengi zaidi kuhusu taarifa hii tembelea mitandao yetu Facebook, Twitter na vile vile mtandao wetu wa VOA Swahili. Wakati huo huo, bunge la Tanzania limesema linafikiria kusimamisha mshahara na malipo mengine ya mbunge Tundu Lissu kufuatia hatua ya mbunge huyo kufanya ziara katika nchi za Ulaya na hapa Marekani bila kutoa taarifa kwa bunge, ambalo lina taarifa kuwa mbunge huyo ni mgonjwa na anapatiwa matibabu nchini Ubelgiji. Akitoa maelezo ya mwongozo ulioombwa na mbunge Joseph Musukuma ambaye anataka kujua upi uhalali wa kuendelea kulipwa mishahara kwa mbunge Lissu ambaye hayuko hospitalini ni kwa sasa. Spika wa bunge la Tanzania Job Ndugai amesema ni swala linalotakiwa kutazamwa, kwani kinachoendelea sasa kama mbunge halina taarifa yoyote.
Tunaona Mheshimiwa Tundu Lissu anazunguka kwenye nchi mbalimbali lakini huku anasomeka kama mgonjwa. Sasa Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba mwongozo wako, ni lini bunge litasitisha mshahara wake kwa kuwa ameshapona, anazurura na bunge linaendelea na yeye hayupo na mnaendelea kumlipa mshahara na anazunguka nchi, anatukana bunge, anatukana viongozi. Nilikuwa naomba mwongozo wako Mheshimiwa Spika.
Nadhani hoja yako ina msingi kwamba iko haja ya kusimamisha malipo ya aina yoyote yule mpaka hapo ambapo tutapata taarifa rasmi za yuko wapi na anafanya nini. Vinginevyo ni audit query tu, kwa sababu hatuna reference na tulikuwa tunajua yuko hospitali, sasa tunamuona yuko duniani. Kwa maneno ya Mheshimiwa Msukuma, anazurura. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa Msukuma, yale yaliyo ndani ya uwezo wangu nitayafanya.
Ni kweli kwa sasa mbunge Tundu Lissu yuko ziarani nchini Marekani ambako amekuwa akitembelea taasisi mbalimbali na vyombo vya habari. Tuelekee DRC ambako vijana wa kundi la Lucha nchini humo wamekamatwa na polisi katika mji wa Goma wakati walipoandamana kutaka vizuizi vilivyowekwa barabarani na maafisa wa usalama viondolewe kwa sababu vinazuia njia kuelekea bandari ya Goma. Vijana hao wa Lucha walianza maandamano majira ya asubuhi wakitembelea hadi kwenye kizuizi cha bandari ya mji wa Goma ambako walisema hatua hiyo ya maafisa wa usalama ni sawa na unyanyasaji kwa wananchi. Wakiwa kwenye maandamano walibeba mabango yaliyoandikwa hatutaki vizuizi. Miongoni mwao waliokamatwa na polisi na waandishi wa habari walizuiwa kusogea katika eneo hilo. Serikali kwa upande wake imesema vizuizi hivyo vimewekwa kwa manufaa ya ukusanyaji kodi na kulinda usalama wa bandari. Na hapa wanaeleza.
Sisi tunaandamana leo ni kutokana na kibarua ambacho tuliandikia meya wa mji wa Goma na gavana. Tuliwalomba waondoe barriere zote ambazo vizuizi vyote ambavyo vinahusika ndani ya kunyanyaswa kwa raia, kwa sababu katika vizuizi hivi ambavyo viko ndani ya jimbo letu la Kivu ya Nord Kivu, watu wanachukua chukua pesa ambazo hatujui kwa zinaenda, wananyanyasa nyanyasa raia, na hizo pesa haziingie ndani ya mfuko wa serikali.
Mtu binafsi inaomba ule mtu analipa tiketi kwa kuingia kwenye bandari hiyo ya gari la moshi. Vile vile na bandari za maji za meli kuna vizuizi, yani inaitwa kwa lugha ya Kifaransa barriere. Ni moja ya dispositif ya sécurité ya mabandari ya maji.
Lucha imesema itaendelea kutetea katiba ya DRC ili wananchi wapate haki zao.